Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo. Hujambo, karibu katika uchanganuzi wa siku ya leo ili niendelee kukueleza kwa kina vile mambo yalivyo humu nchini haswa kisiasa, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Na kuna wale watu ambao walikuwa wanadhania kwamba Rigathi Gachagua aking'atuliwa mamlakani atakuwa bure bilashi, lakini leo tumeendelea kushuhudia mabadiliko ya kisiasa haswa katika eneo la Mlima Kenya. Kuna kanda ambayo nitakuwekea hewani ili ujionee wewe mwenyewe vile mbunge ambaye ni mwandani wa Rais William Ruto na aliunga mkono kung'olewa mamlakani kwa Rigathi Gachagua, leo wakati alijitokeza aliweza kung'olewa mbio na kufurushwa kwa sababu aliunga mkono kung'atuliwa mamlakani kwa Rigathi Gachagua. Kumaanisha vitu kwa ground they are totally different, yaani ni tofauti ikilinganishwa na vile mambo yalivyokuwa kabla ya Rigathi Gachagua kuondolewa mamlakani. Sasa mbunge huyu aliweza kutolewa mbio, ungedhani ni umbwa wazimu. Nitakuonyesha hiyo kanda hewani, lakini kabla niendelee, naomba kushukuru wale ambao muna support kazi hii ambayo tunaiweka katika mtandao huu kwa kutazama. Muzidi kubarikiwa na Mwenyezi Mungu akaye katika kiti cha enzi. Naomba kwa unyenyekevu na heshima kubwa, ikiwa hauja subscribe katika mtandao huu, naomba tu ukaweze kusubscribe. Kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribe, na kuna kengele kiko hapo kando, bonyeza kidude hicho cha kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp kama njia moja ya kufahamisha wengi zaidi. Please usisahau kutupea a like. Karibu nikueleze kwa kina. Mbunge wa eneo bunge wakilishi la Nyeri mjini, Nyeri Town, kwa jina Maina Mathenge leo ameona vumbi baada ya kuonekana katika stage ya magari mjini Nyeri. Vile watu walimuona, wakazi wa eneo lile waliweza kumshambulia na yeye akatoka mbio baada ya wakazi kukataa na kusema liwe liwalo walo la liwe, hawawezi kumruhusu aonekane kule kwa sababu aliunga mkono mswada wa kumng'atua mamlakani Rigathi Gachagua. Wengi walikuwa wamesema ya kwamba baada ya Gachagua kung'olewa mamlakani tumesahau hayo maneno katika eneo la Mlima Kenya ama sehemu zingine humu nchini, na kuonyesha picha vile mambo yalivyokuwa. Picha hizo ambazo unaendelea kushuhudia mpenzi mtazamaji ni za wakazi ambao walikataa kabisa, huku wakiapa kwamba mbunge huyu Maina Mathenge asionekane kwa sababu aliunga mkono kung'olewa mamlakani kwa Rigathi Gachagua. Hizo picha ambazo unaendelea kushuhudia ni vile aling'olewa mbio katika stage ya magari mjini Nyeri. Sasa kuna siasa ambazo zinaendelea katika eneo la Mlima Kenya na ni za kushangaza kwa sababu hata kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa kwa jina Kimani Ichung'wah, kuna madai kwamba yeye anatumia chopa, ndege kwenda kwake na kutoka kwake kuelekea kazini katika eneo lile la Kikuyu. Sasa akitoka kwake anatumia ndege, anahepa wakazi, anaenda katika bunge la kitaifa kufanya kazi, kumaanisha ground haitaki, haswa wala wabunge ambao walichaguliwa kupitia chama cha UDA ambacho kinaongoza serikali ya Kenya Kwanza na wakaunga mkono kung'olewa mamlakani kwa Gachagua. Ground imebadilika, hawataki kuwaona, hawataki kuonekana kabisa. Now, I want to put this into perspective. Kufurushwa kwa mbunge huyu Maina Mathenge Inamaanisha nini? Point number 1. Wabunge wale ambao waliunga mkono kung'olewa mamlakani kwa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ni ngumu kuchaguliwa kwa mara nyingine ifikapo 2027 wakati Kenya itaandaa uchaguzi mwingine humu nchini. Upende usipende, ukatae ukubali, mambo yamebadilika. Kuchaguliwa ikiwa uliunga mkono Gachagua aende nyumbani, sahau. Na kwenda kuwa convince wapiga kura ni kizungumkuti, kwa sababu wengi wanaendelea kuuma vidole wakiwa na subira kuwapeleka darasani wabunge wale ambao waliweka maslahi ya wakazi kando na kuamua kufanya vile walifanya wao wenyewe, kujipendekeza kwamba wao wana support mkubwa. Kufurushwa kwa Mathenge, point number 2, inamaanisha kwamba aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua hata sasa hivi ni mkubwa katika eneo la Mlima Kenya. Penye atasema waende, wataenda, watamfuata tu. Ndio maana wengi walikuwa wanapendekeza Gachagua akaweze kujiuzulu. Angefanya hivyo, angejiharibia siasa. Lakini akasubiri hadi akang'olewa. Baada ya kung'olewa, wengi wakadhani ameisha. Lakini kung'olewa kulimuunda kisiasa. Hata wakati jamaa mwingine ambaye alikuwa anasherehekea miaka 20 katika uimbaji wa muziki anaitwa Ngaruiya kule Murang'a. Najua Gachagua kuna madai alizuiliwa na maafisa wa polisi kutofika katika sherehe ile. Kalonzo Musyoka alienda, Jeremiah Kioni walifika, akina Eugene Wamalwa. Lakini wakili wa Rigathi Gachagua kwa jina Ndegwa akampigia simu Gachagua ili ahutubie wakazi na wale ambao walifika katika sherehe ile. Vile alianza kwa salamu akisema Murega, mimi sielewi Kikuyu, aliwasalimia wakashangilia, kumaanisha Rigathi Gachagua controls Mount Kenya. Whether you like it or not, the fact remains. Ni hivyo. Sasa kufurushwa kwa huyu jamaa inamaanisha Gachagua bado ni kichwa cha Mlima Kenya. Point number 3 ya kumalizia, kufurushwa kwa huyu mbunge kunamaanisha nini? Kuuza sera za chama cha UDA ni ngumu tena eneo la Mlima Kenya, kwa sababu wale ambao walijiunga katika chama cha UDA walimuamini mkubwa pasipokuwa na makubaliano, agreement. Lakini sasa wamegeukiwa. Tunasikia fununu kwamba mwenyekiti ambaye ni wa kamati ya bajeti katika bunge la kitaifa Ndindi Nyoro, naye kwa sababu ameonyesha ishara ya kuwa nyuma ya Rigathi Gachagua ama kumuunga mkono, naye anaenda kung'olewa. Kuna madai kwamba lakini sisi tutasubiri, lakini kosa likifanyika ang'olewe. Sijui siasa itachukua mkondo upi haswa katika eneo la Mlima Kenya. Kwa hivyo ground imekataa sasa hivi, ni kubaya. Historia itaandikishwa katika uchaguzi ujao. Mambo ile wanasiasa walikuwa wanakuja wanadanganya wapiga kura kila wakati. Na nikikumbuka vizuri, hata Rais William Ruto kuna siku alikuwa anachapa kampeni hapa na pale, akasema kwamba wajinga waliisha Kenya. Nami nakubaliana naye na anaelewa vile mambo yalivyo kisiasa humu nchini. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapo ndipo natia kikomo katika uchanganuzi huu.
Ikiwa hauja subscribe, nakuomba tu ukaweze kusubscribe. Kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kuna kengele kiko hapo kando, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Naomba pia usisahau kutupea a like, ukipenda a thumbs up. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao wa Facebook ili tuendelee kufahamisha wengi zaidi. Ladies and gentlemen, kufikia hapo nasema kwaheri, tukutane in the next video. Be blessed by our supreme being of the heaven. Bye bye. God bless Kenya. God bless you all.